Nimekuja, niliahidi kuwa mtumishi wenu, na leo nimekuja nikiwa na neno lile lile la utumishi na kuambia kama mlivyokuwa mmesema, tunataka kiongozi wa namna gani? Ni yule ambaye atatuwakilisha. Nataka niseme nimekuja kujitafakari na kujiuliza na kuambia mimi ndiye na wala sio mwingine ambaye mlikuwa mnamtaka. Wanakyela, naomba nitoe shukrani zangu nyingi sana za dhati. Haijawahi kutokea na ninyi mnaona kwamba mbunge wenu anakuja anaenda kulakiwa na machifu. Machifu wa Kyela wote wako hapa. Nimemwona mwenyekiti wa machifu, Chifu Mwakaburufu yuko hapa, na naomba hii siri niiseme, niseme nisiseme?
Sema baba.
Sio mara nyingi sana watu wanajua. Une ndi Ndamba, ndi Ndwira Ngwego, ndio maana mkisikia maneno mnaona sitikisiki. Kwa nilikuwa na uwezo, mlinichagua kwa imani, na ndio maana leo nataka niwaambie nimebahatika kwa maneno yenu, nimeweza na nitaweza. Haya mnayoyaona ni manyunyu, na kwa sababu ni manyunyu ndiyo maana leo sitaki niseme tuliyoyafanya nyuma, kwa sababu nataka niwaambie ukweli. Nikianza kuhesabu mambo ambayo nimeyafanya ndani ya miaka mitatu hii kupitia serikali hii hii ya Chama cha Mapinduzi ambayo kila mtu amepitia, lakini kupitia Rais Samia, nikianza kusema moja moja, nataka niwaambie hapa hatutamaliza. Hatutamaliza. Kama kuna mmoja anasema aseme to, tulale mpaka hapa niseme moja moja. Leo nimewaletea yale ambayo mliponituma bungeni safari hii, na huu utakuwa ni utamaduni. Si niliahidi? Nilisema mkinichagua anti kwakuja ndoberesi ngwakuisaga kukaja. Ndiyo maana leo nimefanya kazi na kuja kuambia kile ambacho serikali na Mama Samia amenituma nije niwaambie kwamba katika kipindi hiki Kyela tunaenda kufanya nini. Na leo nataka niwaambie wana Kyela, mnisaidie na muelewe kitu kimoja. Mtu maskini kama mimi, huwa sisi ni waoga sana kuwaudhi wakubwa, hasa waliokufanya na wewe uonekane. Mimi ni nani wana Kyela? Mimi ni nani? Nimetoka wapi? Mimi ni muuza maziwa wa hapa Mwigo, muuza maziwa, mkulima ondondo, ni mfujufu. Ninyi mmesema pamoja na haya yote sisi tutakuinua. Nataka niwaahidi nitaendelea kuwa mwoga na kuwatumikia kwa unyenyekevu, kwa sababu sifa zangu zinatokana na ninyi. Asanteni sana wana Kyela. Lakini haya wana Kyela, na kwa misimamo yangu na kwa kuwa watu wanajua wana Kyela tuna umoja, mmenituma mimi kwa umoja wenu. Leo nataka niwaambie nimebahatika, nimepata marafiki wengi sana, na rafiki nataka niwathibitishie anaitwa Samia Suluhu Hassan, na ninyi ni mashahidi. Samia Suluhu Hassan alipofanya ziara mkoa wa Mbeya, mahali alipofanya mkutano wilayani ni sehemu mbili tu katika nyanda za juu kusini. Alifanya Chunya, akafanya Kyela. Sehemu zingine zote alienda Njombe, alifanya mkoani Njombe. Sehemu zingine alipita barabarani kama alivyopita Ipinda na Kasumulu, hakukaa. Alienda Iringa, alifika mkoani. Sehemu zingine alipita. Hamjiulizi ni kwa nini? Ni kwa sababu Kyela imebarikiwa. Kyela we!
Kwa sababu hiyo wana Kyela, kwa sababu ya umoja wetu, tunaitisha dunia, kila tunalosema linakubalika kupitia mimi. Sauti yangu ndiyo sauti ya wanakyela, na kila mmoja anaisikia, na mmoja wapo ambaye nikimwomba kitu haninyimi anaitwa Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ninyi ni mashahidi, nimejaribisha tu hapa, maana kulikuwa na maneno, nikasema nijaribishe, nikamtekenya, gari likawaka. Nikamwambia mama, ninaomba gari la zimamoto. Wakaambia kesho lije gari la zimamoto. Mmewahi kusikia wapi ambapo watu wanasema leo alafu kesho linakuja? Siliko hapa gari la zimamoto. Lakini nikasema mama, ninaomba taa hapa mjini, nimejenga barabara, hela umenipa, nimekugongea mlango, ninaomba taa. Akasema mpeni shilingi milioni 200 ziwake taa hapa mjini. Nataka niwaambie, wala sio utani, watu wako kwenye manunuzi, taa za milioni 200 zinakuja kuwaka hapa mjini. Padogo hapo wanakyela, pakubwa pako hivi. Piga makofi kwa Samia. Sikuishia hapo, sikuishia hapo ndugu zangu. Niliomba maombi mengi, hata mengine sitaki kuyasema. Ukiona mpakani usumbuliwi, ujue kijana wako amefanya kazi. Ukiona usumbuliwi, ujue kijana wako amefanya kazi. Sasa nataka niwaambie machache tu, nataka nisiseme mengi. Kwenye elimu nilienda nikagonga mlango, Mama Samia akasema unataka nini? Nikasema ninataka shule. Akaanza, ametupiga na shule ya Bondeni pale, haijaisha, imeisha. Amenipiga na shule nyingine, safari hii hajanipa shilingi milioni 470. Amenipa shilingi milioni 580 zinaenda kujenga shule ya sekondari kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na katika hili nataka niwaambie, msiwaguse wananchi wangu na michango. Michango hapana. Samia ametoa hela, wananchi naenda kujenga shule ya sekondari chini juu, shilingi milioni 583. Padogo hapo wanakyela. Sijakaa sawa wanakyela. Safari hii ninavyoongea, mama kanipiga na shilingi bilioni 3, bilioni sio milioni, bilioni 3 ziko pale halmashauri. Anasema nenda pale Busale kajenge shule ya sekondari ya wasichana, shule ya sayansi kama ya Loleza, hachangishwi mtu, hatoi mtu, tunaenda kujenga, hela ziko pale, wala sio utani, hatusemi maneno, sisi ni vitendo. Piga makofi kwa CCM. Haya hayatokei mara nyingi, lakini katika siku zote tuliokuwa tunatukanwa ni Kyela. Wanakuambia wilaya hii imeanza miaka ya 72, lakini hata jengo la halmashauri hawana. Nimeenda kumpigia magoti Mama Samia, wana Kyela tembeeni kifua mbele. Mama kanipa shilingi bilioni 1.8, bilioni 1.8. Amesema jengeni jengo la ghorofa la halmashauri na tena mjenge na nyumba ya mkurugenzi. Wana Kyela, Kyela sio ile ya nyuma, Kyela ni ya kisasa. Hamkukosea, twendeni tuisonge mbele. Lakini nilipokuwa nachaguliwa, kuna watu walikuwa wanauliza kama watu wasomi walikuwa huko nyuma walishindwa kuleta maji Kyela, mnamchagua huyu ataleta maji Kyela. Nataka niwahakikishie, nilisema nikiwa pale kwamba mama zangu wanachota maji kwenye ndoo mito Kiwira, nikasema hilo litaisha, na nikasema Kyela ni lazima tuoge bomba mvuo. Sisemi kwa utani, nataka niwaambie Samia mpaka sasa ameniongezea hela, ametupa shilingi bilioni 4.58 ni kwa ajili ya mradi wa maji wa kutoka kuja hapa Kyela mjini mpaka Kajunjumele. Yani hapa tunaoga bomba mvua, yani wewe acha. Hivi wana Kyela, Mungu atupe nini? Kyela maji sasa hivi mabomba yameshuka, yamebaki kilomita 20 kutoka Mbambo. Intake Tenki, treatment plant, vyote viko tayari, maji yanakuja. Na nataka niwaambie, mimi ni lazima Kyela tuoge bomba mvua, na tusipooga bomba mvua niacheni nisiwe mbunge. Naahidi hapa, maji yasipofika hapa msinichague tena kuwa mbunge. Haiwezekani wilaya nzuri kama hii iliyobarikiwa alafu isiwe na maji. Alafu haiwezekani mimi niko na Mama Samia ananisikiliza, wilaya isiwe na maji. Lakini hatujaishia hapo. Hivi alivyokuja Mama Samia nikamtekenya, nikamwambia mama, pamoja na maji yote haya Ipinda hawana maji, hawana mtandao wa maji. Akaniambia unasemaje? Nikamwambia hawana. Pale ulipopiga magoti nikamwambia ndio. Akasema mwanangu nyamaza, siku ya kesho. Akaniambia nakupa shilingi milioni 500 maji Ipinda yamwagike. Na hivi ninavyoongea mkandarasi amepatikana, anaenda kusaini mkataba kwa ajili ya kutandaza mtandao wa maji pale Ipinda. Padogo hapo wana Kyela. Hatukuishia hapo kwenye maji. Mama ametupa shilingi bilioni 8, bilioni 8. Akasema watu wa Itete kule walikuwa na mradi wa Mwega, mradi umekufa. Hivi ninavyoongea ndugu zangu, ule mradi tayari umeanza, mkandarasi kwa kazini. Leo hii nimeongea naye, mabomba ya kutoka Ngana mpaka pale Ikimba mpaka Njisi tayari ameshushwa leo. Na kuna wengine wanafikiria hapa tunapiga ni porojo za maneno. Huo ndio ukweli. Na mimi saa zingine nikipewa, kuna mpaka mawaziri wamenisema kwa watu, mkandarasi anayejenga hapa kuna sehemu amefanya kwa waziri mwingine, anasema huyu mtoto ana dawa. Haiwezekani huyu mtoto ni mgeni anaingia anapata bilioni 8 kwa ajili ya mradi mmoja. Na hivi ninavyoongea niwaambie ukweli, mama kaniongezea pesa zingine kwa mradi huo huo, amesema na matenki yote yatengenezwe upya. Padogo hapo wana